Vipi Odia?
Karibu.
Vipi? Mbona unaonekana hauko sawa? Kuna tatizo? Eh?
Ah, kweli mume wangu umeamua kunionyesha kama kweli unatembea nje ya ndoa.
Nini?
Yaani hata zipu kweli umeshindwa kufunga.
Ah, sikiliza mke wangu. Nishakwambia siku zote askari wa vita lazima wawe tayari mawindoni. Kwa hiyo unavyoniona mimi hivi ni tamu na ufikia utamu ndio upata kule nje, wala sio zipu niliyosahau kuifunga. Wewe vipi? Eh?
Kweli Baba Majaliwa, hata kama nakunyima tendo la ndoa kila siku, umeamua kutembea na kila mwanamke.
Sikiliza nikwambie mke wangu. Sio kwamba mimi nimekuwa nzi asiyechagua mavi anatoa kila kinyesi. Hapana. Mimi pia ninachagua wanawake weupe. Eh? Au ushawahi kuona wapi tunda likawa jeusi ndani yake? Eh? Au nyama nyeusi? Chezea dume la mbegu wewe.
Ah.
Utajichwa.
Kweli umeamua kuniumiza mume wangu. Kwa hilo.
Wape, wape, wape vidonge wape. Sikiliza nikwambie mwanamke. Nilishakwambia tangia siku nyingi. Mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kila nikikomba mapenzi, mara sijisikii. Kila nikikomba mapenzi, mara nimechoka, nimetoka kwenye hisa. Tumegonga sijui hisa, nimepungukiwa hela. Mara nikiomba, mara watoto watasikia. Sasa ulitaka mume wangu wote kutu. Hey.
Ina maana Baba Majaliwa, nikikupa unyumba kila siku, utaacha kutiatia wanawake wote?
Sikiliza nikwambie, naweza nikaacha ama nisiache. I'm a boss of this house. Shut up.
Ah. Jamani, ndoa yangu nitaiokoaje? Ndoa yangu jamani, ndoa yangu inateketea. Mimi nitafanyaje? Kweli Baba Majaliwa wewe kunifanyia hivi mimi kweli? Wewe ndio kunifanyia hivyo mimi?
Sikiliza nikwambie mke wangu, naomba unielewe vizuri. Wewe ndio uliosababisha yote haya, sawa? Kila siku nikikwambia nataka nyumba, mara sijisikii, mara hivi. Sasa matokeo yake nimekwenda kule nje, nimekutana na watoto wanaojua kupenda. Hapa unavyoniona, naogeshwa kwa ulimi, napulizwa, natengenezewa, napetiwa petiwa. Sasa nimejikuta kwamba nimezoea ile hali na mimi nasikia utamu. Sasa sina kingine nachokifikiria tena zaidi ya utamu naopata.
Wewe leo ndio wakuniambia hivyo mimi Baba Majaliwa wewe kweli? Nashukuru sana, nashukuru Baba Majaliwa, nashukuru sana.
Sikiliza. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke nisikilize. Haya yote umeyataka wewe mwenyewe, eh? Na nishakwambia kabisa tangia siku nyingi, mwanamke pumbavu huibomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndicho ulichofanya.